Embu wameahidi kushiriki katika maandamano ya kitaifa yanayotarajiwa kufanyika mnamo tarehe 25 mwezi huu kama kumbukumbu za vijana waliodaiwa kuuawa kutokana na ukatili wa polisi wakati wa maandamano dhidi ya mswada wa fedha mwaka jana, pamoja na waliouawa kwenye maandamano ya kudai haki kufuatia kifo cha Ojwang siku chache baada ya kifo chake mwezi huu. Tazama.
Matayarisho ya maandamano ya kumbukumbu ya maandamano ya Gen Z ya Juni tarehe 25 yanazidi kupamba moto. Katika kaunti ya Embu, vijana wametangaza kufanya maandamano hayo. Vijana hawa wanasema watajitosa barabarani kuandamana na kupinga visa vya mauaji ya waandamanaji na wanaopinga serikali.
So we ask the government, one, to apologize, to offer national apology to all the Gen Zs, to their parents and the country at large, because it is not right to kill a person. It's not right to take away life when someone is trying to express him or herself.
Kingine ningetaka kusema ni hivi, huwezi teka vijana wetu nyara alafu bado unataka tusupport hii serikali. Tumemalizana, tumefunga shughuli na hii serikali, tunasema ni one term. Kasongo na vibaraka wake waende nyumbani, na hata ikiwezekana sio lazima ifike 20, mwaka wa 2027.
And we must seek justice. Kwanza wenye tunaenda kuingia, mjue tuko na watu wengi sana wa kufunga. Watu hawaendi sijui Sugoi na Bondo, watu wanaenda jela.
Matayarisho yapo kabambe katika kaunti ya Mombasa na Narok, ambapo vijana tayari wamewatumia barua wakuu wa usalama wa kaunti hizo wakiwataarifu kuwa maandamano hayo yatakayofanyika siku ya Jumatano yatakuwa ya amani. Vijana hawa wanasema wataandamana kuitaka serikali itekeleze haki kwa familia za vijana waliopoteza maisha yao katika maandamano na pia waliohusika na mauaji kushtakiwa. Katika msururu wa barua, barua moja inayosambaa katika mitandao imeelekezwa kwa wakuu wa shule na waendeshaji matatu katika kaunti ya Nairobi, ambapo barua hiyo inawataka kususia shughuli zao za kila siku wakati wa siku hiyo ya maandamano. Maandamano haya yakibakisha siku chache tu, Wakenya wanaongoja kuona iwapo maandamano haya yatakuwa ya amani au yatasheheni vurugu, wito ukizidi kutolewa kwa polisi kuacha kutumia nguvu kupita kiasi katika maandamano. Edward Nyamo, Runinga ya.